Mahakama Kuu ya Tanzania imemwamuru mmiliki wa gazeti la Tanzanite Cyprian Musiba kumlipa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe kiasi cha shilingi bilioni 6 kama fidia ya kumchafua kupitia vyombo vyake vya habari. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Musiba katika kesi hiyo alishtakiwa kwa kumtuhumu Membe kuwa anamhujumu hayati Rais Dr. John Magufuli asitekeleze majukumu yake ya kuwaletea wananchi maendeleo, huku akidai kwamba mbinu mojawapo ya kumkamilisha hujuma hizo ni maandalizi aliyoyafanya ya kugombea urais mwaka uliopita. Mahakama hiyo pia imetoa zuio la kudumu kwa Musiba kutomkashifu Membe au kusema uongo dhidi yake pamoja na kumlipa gharama zilizotumika kuendeshea kesi. Katika hatua nyingine, shahidi wa pili Justin Kaaya katika kesi ya hujumu uchumi na ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu amemaliza kutoa ushahidi wake kwa upande wa mashtaka katika mahakama ya divisheni ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi. Kaaya ambaye aliwahi kuwa mpiga picha wa aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya amemaliza kutoa ushahidi wake mahakamani hapo baada ya kuhojiwa na mawakili wa upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Robert Kidando na upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Hata hivyo, mahakama hiyo imeahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 29 mwaka huu kwa ajili ya mahakama kupokea ushahidi wa shahidi watatu kwa upande wa jamhuri na washtakiwa wamerudishwa rumande. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.